Kuna watu ambao wako kule kwa hospitali wanasema kama wangepata nafasi wangekuwa na nafasi katika siku ya leo, lakini wengine wamenyamaza hata waongei, na wewe uko hai katika mchana wa leo. Baba, katika jina la mwana Yesu Kristo, tumetangaza jina lako mahali hapa kwamba wewe ni Mungu ambao unayeweza. Naomba ukabadilishe atmosphere mahali hapa Bwana, na ukaweze kutenda jambo lipya katika jina la Yesu. Tumesimama mahali hapa Bwana tukisema ya kwamba kama vile Bwana ulikuwa unatenda Baba, vile unavyosema kwa neno lako ya kwamba tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wako unatekwa na nguvu Baba, na wenye nguvu ndio wanaoteka Baba. Kwa wakati huu tumechukua kiwanja hii, tunaomba mbingu ikasimame kwa sababu yetu, ili Bwana tunapoenda kusikiza kutoka kwako, tunaomba neema yako ikatawale. Ninapinga kila sauti zote ambazo Bwana zinazoinuka kinyume na sauti yako. Tumesimama mahali hapa Bwana, wacha jina lako likaweze kuinuliwa kama vile Yesu ulivyoinuliwa juu, na pia nyoka wa shaba akainuliwa. Bwana, tumekuinua katika mji huu, wewe ambao uliye ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu tumejikabidhi mikononi mwako katika mchana wa leo.
Yes, Lord. Bwana.
Angalia Bwana, tunapoingia katika sifa, tunaomba uwepo wako Bwana uwe katikati yetu.
Yes, Lord.
Tunaomba ya kwamba Bwana uende mbele zetu, unene pamoja nasi kama vile mzazi anavyoongea na watoto wake.
Yes. Yes.
Bwana, tumefika mahali hapa, tunataka kusikia lile Bwana ambalo unataka kulinena, sio lile ambalo masikio yetu yanataka, lakini lile ambaye moyo wako Bwana unataka, kwa sababu ya mji wetu Jehova.
Yes, Bwana. Yes. Yes, Bwana. Yes. Yes, Bwana.
Upewe sifa katika mchana wa leo.
Yes, Bwana.
Ninanyamazisha kila sauti zote katika ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Nimechukua mamlaka katika anga hili. Wacha Baba neema yako ikaweza kutawala na ukaweza kutenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu ambaye tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sasa tunataka kwenda kumsifu Bwana katika mchana wa leo. Nataka ukajisikia kwamba uko na uhai. Usiaibike kumsifu Bwana, kwa sababu Bwana anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo hata sehemu ya kusifu anasema anakaa katika sifa za watu wake. Kwa hivyo katika mchana wa leo tunataka kwenda kumsifu Bwana. Nataka tuweke mikono yetu pamoja. Hatutaki kuwa haraka haraka. Ukijaribu kumchezea Bwana, sio lazima uanze kucheza tu, anza hata kwa kichwa tu. Twende, twende, twende. Haleluya. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele, Makofi na vigelegele.
Mungu wa baraka. Hallelujah.
Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri jameni. Watu wa Kisii tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Basi ni wakati mwema ambaye Bwana ameniwezeshea kupata hii fursa kwa sababu ya kulileta neno lake. Basi nataka kupata kuomba, na kabla sijapata kuleta neno, kuna mtu ataweza shangaa huyu ni nani? Majina naitwa Pastor Mellen Kerubo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo nataka nipate kuomba ili nipate kulileta andiko la Bwana mchana wa leo, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Wacha tuombe. Our Heavenly Father, we thank you, we bless your name, O God. There is no God like you, our Creator. I humble myself before your presence. I humble myself before your people, King of glory. My God, I pray that let your grace sail, O God. I destroy every powers of darkness, every hindrances of the devil, O God.
Nimeomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kizungu, Mark chapter 10 verse 46 up to verse 52. Inasema hivi: They then came to Jericho as Jesus and his disciples, together with a large crowd, were leaving the city. A blind man, Bartimaeus, which means son of Timaeus, was sitting by the road begging. When he heard it was Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Many rebuked him and told him to be quiet. But he shouted all the more, "Son of David, have mercy on me." Jesus stopped and said, "Call him." So they called to the blind man, "Cheer up, on your feet. He is calling you." Throwing his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus. "What do you want me to do for you?" Jesus asked him. The blind man said, "Rabbi, I want to see." "Go," Jesus said Jesus, "your faith has healed you." Immediately he received his sight and followed Jesus along the road. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Andiko ambalo nimelisoma ni andiko ambalo tumesikia mara kadhaa. Ni andiko ambalo tumesikia watumishi wa Mungu wakilihubiri kila wakati. Ni andiko ambayo imekuwa ni mazoea katika maisha yetu. Haleluya. Lakini jioni ya leo ninajua Bwana anaenda kusema nasi katika njia tofauti. Kila mmoja upate kuielewa andiko hili kwa njia ambayo itakukalia rahisi kuelewa neno la Bwana. Haleluya. Neno linasema ya kwamba kulikuwa mtu mmoja maishani mwake alikuwa ni kipofu, alizaliwa akiwa kipofu, na alikuwa anasikia habari kuhusu huyu Yesu mara mingi, kwa sababu alikuwa na masikio ya kusikia. Alikuwa anasikia watu wakimsema, alikuwa anasikia watu wakimsema ya kwamba vipofu vinaenda kwa jina lake. Alikuwa anasikia watu wakisema mapepo yanatoweka katika jina lake. Alikuwa anasikia watu wakisema viwete vinatembea katika njia yako, katika jina lake. Kwa hivyo kuna njia mingi ambayo huyu mtu ambaye anaitwa Bartimayo alikuwa na jina la kusikia huyu Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema siku moja akiwa katika mji wao, mji kama wa Kisii wakati kama huu, andiko linasema akasikia makelele yasiyo ya kawaida katika mji wao. Akawa akauliza, hii sauti ninasikia, haya makelele ninayasikia, haya makelele yanasababishwa na nini? Andiko linasema ya kwamba akajibiwa na kuambiwa ya kwamba kuna mtu ambaye ameingia sio wa kawaida, ambaye ameingia katika mji wetu na anaitwa Yesu. Haleluya. Andiko linasema na ikawa ni bahati mzuri, Yesu akapita karibu naye. Haleluya. Na alipopita karibu naye, ndani ya Bartimayo, ndani ya moyo wake alikuwa amejiandaa ya kwamba kama Yesu ameingia katika mji wao, alikuwa amekusudia ndani ya moyo wake, akaamua kwa ile dakika, akasema siku ya leo kama Yesu ameingia katika mji wetu, basi nami siku ya leo lazima nipate kuona. Haleluya. Praise the Lord. Akaamua akasema, kama huyu Yesu amefika karibu nami, ndani ya moyo wake akaamua ya kwamba lazima apate kuona. Praise the Lord. Na ikawa bahati mzuri ya kwamba Yesu akapita karibu naye, na alipopita karibu naye, andiko linasema Bartimayo kwa sababu hakuwa na macho akasema kinywa changu kitanisaidia. Haleluya. Andiko linasema Bartimayo akaamua kutumia sauti yake. Andiko linasema Bartimayo akainua sauti yake akaanza Lord.
Amen.
Nampenda huyu Mungu kwa sababu huyu Mungu haendi na umati wa watu. Haleluya.
Amen.
Nampenda huyu Mungu, kumbe Mungu huyu yeye huchunguza moyo wa mwanadamu. Haleluya. Nampenda huyu Mungu kwa sababu huyu Mungu hana ubaguzi. Praise the Lord. Andiko linasema Yesu akasema, muiteni, mwambie hakuje kwangu. Haleluya. Andiko linasema wale wale walikuwa wakimnyamazisha wakakimbia kwake, wakamwambia furahia, wakamwambia shangilia, kwa sababu wamekutambua, kwa sababu wamekuita. Haleluya. Wamebarikiwa wale ambao wanatambulika na Mungu. Kuna wengi ambao wanasema wameokoka, wanasema wanamfuata Mungu, lakini mbingu bado haijawatambua. Haleluya. Umebarikiwa wakati ambapo mbingu itasimama kwa ajili yako wewe mwenyewe. Praise the Lord. Andiko linasema ya kwamba akamuita Yesu, Yesu akamuita. Haleluya. Na alipofikia Yesu, Yesu akamuuliza Bartimayo, Bartimayo mwanangu, ni nini unachotaka? Andiko linasema Bartimayo akampa jibu moja tu, akamwambia Bwana, siku ya leo moyo wangu unatamani nipate kuona kama wengine. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamebarikiwa wale ambao wanatamani Bwana watende jambo katika maisha yao. Tunaona kulikuwa kikundi kubwa sana ambacho kilikuwa kinamhitaji Yesu, lakini hakuna penye tunaambiwa ya kwamba Yesu alisimama kwa sababu yao, lakini Yesu akasimama kwa sababu ya Bartimayo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukisoma katika Biblia zetu kuna andiko moja ambalo ninalipenda sana. Ukifungua Biblia yako katika kitabu cha Zaburi 50 na Zaburi mlango wa 50 mstari wa 15, andiko inasema nini? Call on me, hallelujah.
Amen.
Niite wakati wa shida zako na nitapata kukuokoa. Praise the Lord.
Amen.
Niite wakati wa shida zako na nipate kukuokoa. Bartimayo alitambua shida yake. Bartimayo aliamua kutoka ndani ya upofu. Wapendwa watu wa Kisii, kuna watu wengi wako na shida, kuna watu wengi wako na vilio, kuna watu wengi wako na magonjwa, kuna watu wengi hawana amani, lakini hawajajua kuelekeza shida zao mbele za Bwana. Wengine huelekeza shida zao katika waganga, wengine huelekeza shida zao katika mwanadamu, lakini mchana wa leo wamebarikiwa wale watakaokaa kama Bartimayo. Haleluya!
Amen.
Bartimayo alielekeza macho yake kwa Mungu, hakuangalia umati ya watu ambao walikuwa wanataka msaada. Alijiangalia yeye mwenyewe, akaangalia nafsi yake mwenyewe, akaamua leo lazima nione kama wengine.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Ninajua kuna mtu pengine ndio wewe uko na macho pia, pengine kuna mtu pengine uko na pesa chungu mzima. Ninajua kuna mtu pengine ako katika ndoa, lakini hiyo sio maisha, una maisha ile ambayo unataka. Andiko linasema ya kwamba tumuite na hatatuitikia.
Yes.
Bartimayo aliamua kumuita Yesu. Bartimayo aliamua kumuita Yesu, na alipomuita Yesu, Yesu alimuonekania, Yesu alimtendea, na Bartimayo akapata kuona tena. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena tukisoma katika Biblia, katika kitabu ya Yohana Mtakatifu mstari wa 9, kuna mtu mahali pale ambaye naye tunaambiwa alikuwa kipofu. Wakati mmoja Yesu akitembea na wanafunzi wake, wakapata huyu mtu kipofu akiwa mahali pale barabarani. Kazi yake ilikuwa ni kuombaomba. Wakauliza Yesu, Yesu, huyu mtu ni kipofu, ni nani aliyetenda dhambi? Je, ni yeye ama ni wazazi wake? Haleluya! Andiko linasema ya kwamba Yesu akawajibu akawaambia ya kwamba hakuna aliyetenda dhambi. Haleluya! Sio yeye wala sio wazazi wake. Haleluya! Bali kuna mambo mengine yanatendeka ili utukufu wa Bwana upate kuonekana.
Yes.
Haleluya! Sijui kama wewe katika maisha yako umewahi pitia changamoto, na watu wanapoona unapitia changamoto, watu wanaanza kuleta vijisababu, watu wanaanza kusema ah, inakaa huyu mama ametembea Lakini andiko linasema Yesu akawajibu akawaambia ya kwamba hakuna mwenye aliyetenda dhambi, bali haya yalifanyika ili ufalme wa Bwana upate kuonekana. Na ukiendelea kusoma andiko linasema ya kwamba Yesu akatengeneza matope. Najua nini? Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 18, kuna andiko linasema mahali pale ati hili neno ama injili ya msalaba ni kama upumbavu kwa wale wanaoangamia, lakini kwa wale ambao wameokolewa hiyo ni nguvu kwetu. Haleluya! Ninajua hata ninapohubiri hivi, wengine wanasema ya kwamba hawa watu wamechanganyikiwa. Pengine kuna wengine wanaona hawa watu wanatupigianga tu kelele hapa. Ukiwa kitu kama hiyo inakuambia ndani ya moyo wako, jua wewe unaangamia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema ya kwamba na Yesu akachukua udongo akaweka kwa macho ya yule kipofu, yule kipofu akapata kuona. Watu walimzoea, kazi yake ni kuombaomba. Watu walimzoea, kazi yake kwamba yeye ni kipofu, lakini andiko linatuambia Yesu alipoguza macho yake alipata kuona, akaanza kuona kama wengine, akaanza kutembea kama wengine. Waliomjua wakawa confused. Haleluya! Wakaanza kuulizana maswali, je, huyu ni yule kipofu? Si ama sio yeye? Wengine wanasema ni yeye, wengine wanasema sio yeye. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu Mungu akiamua kubadilisha hali yako, praise the Lord, mwanadamu atashangaa. Praise the Lord. Mungu akiamua kukutembelea, lazima wanadamu watabaki wakiulizana maswali. Waliulizana maswali mingi sana, na ndiko linasema yule jamaa akawaambia wenyewe, akawaambia ni mimi yule aliyekuwa kipofu, sio mwingine. Wakamuuliza, umepata kuona namna gani? Andiko linasema ya kwamba akasema kulikuwa mtu mmoja ambaye ninasikia jina lake ni Yesu, yeye ndiye amepata kunitendea. Praise the Lord. Hallelujah. Watu wa Kisii, sijui uko na nini ndani ya maisha yako, sijui nini nakusumbua katika maisha yako. Jioni ya leo kuna tumaini ndani ya Bwana. Jioni ya leo Bwana anaweza kubadilisha maisha yako. Jioni ya leo ukae kama Bartimayo, inua imani yako katika Bwana, usitegemee mwanadamu. Unajua mwanadamu ni muongo, unajua mwanadamu anakaa namna gani. Dada yangu, kuja nikuambie, kuja, just come, let me show you. Mwanadamu ni muongo. Mwanadamu hawezi kukusaidia. Mwanadamu, hakuna tumaini ndani ya mwanadamu. Nataka niambie huyu dada siri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni rafiki wangu wa karibu. Haleluya. Nina shida ndani ya moyo wangu inayonisumbua. Praise the Lord. Na ninataka kushare na yeye, pengine anisaidie shida zangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone vile mwanadamu hawezi kukusaidia. Nina jambo inaumiza ndani ya moyo wangu na ninataka kumwambia kwa sababu ni rafiki yangu, na wakati nitakapomwambia atatoka ile siri nimemwambia, ataenda tena ambie mwingine ya kwamba unajua nini, fulani ameniambia hivi, lakini usifanye nini, nakwambia, lakini usiambie mwingine. Akishaambia mwingine, ule mwingine tena atabeba, ataenda. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Nina shida inanisumbua. Najua nilienda mahali pale General, wakanipima na wakaniambia niko na virusi. Amani imenikosa, sijui nitafanya namna gani. Tafadhali ni wewe nimeambia, unikumbuke kwa maombi, na hii jambo usiambie mtu mwingine. Umesikia? Tafadhali niombe. Huyu dada, mwanadamu ni mwongo, atatoka. Hebu mwambie asiambie mwingine. Tumia microphone. Tumia microphone.
Pastor, kuna ugonjwa hatari. Usiambie mtu.
Amemwambia asiambie mwingine. Chukua, kuja hapa dada, kuja hapa. Nataka, I want people to see God. Kuja hapa. Simama. Pia wewe ambia mwingine hii habari.
Unajua yule dada tunamuonea ako na ugonjwa unaitwa malaria.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So utapata ya kwamba mwanadamu hawezi kukusaidia. Huyu nimemwambia siri yangu, nimemwambia chenye kinanisumbua, lakini kwa sababu yeye ni mwanadamu, badala ya kunisaidia kitu amefanya, na nilimwambia usiambie mtu, akaniambia sitaambia mtu yoyote. Kitu amefanya, siri niliyomwambia amebeba jameni. Tena mtu mwingine watatu amemletea habari, amemwambia ile habari, huyu tena amepata ile habari, amebeba tena amepeleka huyu. Jameni, mwanadamu hana msaada, mwanadamu hana msaada. Msaada wetu utatoka wapi? Shida zako zitatatuliwa na nani? Atakayetatua shida zako mwenye siri ni huyu Mungu. Nitakapoenda mbele za Mungu, jinsi Bartimayo alienda mbele za Mungu, Mungu akamuuliza, mwanangu, unataka nikufanyie nini? Andiko linasema Bartimayo akamwambia, ninachotamani tu, nataka huo upofu uniondokee. Haleluya! Wakati unapoenda mbele za Mungu, wakati ya matatizo yako, ndiyo kama ningeambia Mungu, Mungu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwanao, nimekuja mbele zako, ninakulilia, niko na shida ndani yangu, Mungu nataka unisaidie. Unajua Mungu angeniambia nini? Na Mungu hawezi enda kuambia mtu mwingine. Mungu hawezi kuenda kuambia mtu wa pili ama tatu. Tena Mungu jibu lake litakuwa in the book of Exodus, anasema, I am the Lord God, the God who healeth all diseases. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tumaini ningepata kutoka kwa Baba. Angeniambia, mwanangu, usiwe wasiwasi na ukimwi, kwa sababu mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu nayeponya magonjwa yote. Hallelujah. Na Mungu ataniponya. Praise the Lord. Nawe jioni ya leo nataka kusema nawe ya kwamba tumrudie Bwana, tuwe kama Bartimayo. Tunakaa tunatembea tuko sawa, tunakaa tuko na pesa, tunakaa warembo sana, tunakaa tumepigilia masuti mazuri, lakini ndani yetu tuko na vitu ambazo zinatusumbua. Tumaini liko jioni ya leo. Mwambie Mungu, ninakutaka, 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 ukanishughulikie. Yeye ni Baba, atakushughulikia, atakutoa chini, atakutoa ndani ya umasikini, atakutoa kwa maisha ya kung'ang'ana, atakutoa ndani ya magonjwa, atakutoa katika maisha ya aibu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Haleluya! Anachochunguza ni moyo tu, anachoangalia ni moyo tu. Yeye aendangi na watu, yeye anaendanga na mtu. Haleluya! Anaendanga na hali ya mtu, na unapokuwa namna hiyo, Bwana atakutenda mema. Haleluya, haleluya. Ninapokaribia kumaliza, I want us to praise the Lord. Haleluya. Kuna wimbo wanapenda sana, ninapoimba ninafurahia, ninapoimba ninapata tumaini, and it is a praise song. Tutaimba tu kwa mkono ninapomaliza. Haleluya, haleluya. Bwana, Bwana ni mwema maishani mwangu. Tuimbe wote. Oh Bwana, Bwana ni mwema maishani mwangu.
Bwana ni mwema maishani mwangu.
Oh Bwana, Bwana ni mwema maishani mwangu.
Bwana ni mwema maishani mwangu.
Oh wema, wema wa Bwana ni kitu bora. Wema wa Bwana ni kitu bora. Oh wema, wema wa Bwana ni kitu bora. Oh, wema wa Bwana ni kitu. Oh, ukiwa hujaokoka njoo kwa Yesu uokolewe. Wema wa Bwana ni kitu bora. Oh, ukiwa ni mgonjwa njoo kwa Yesu atakuponya. Wema wa Bwana ni kitu bora. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Bwana ni kitu bora. Bwana ni mwema kila wakati. Bwana ni mwaminifu kila wakati. Kwa hivyo mnapomaliza, ninataka niombe na mtu. Ninataka niombe na mtu ambaye umeishi na upofu katika maisha yako, ambaye umekuwa ukipitia changamoto katika maisha yako, ambaye umeishi na kilio katika maisha yako. Mchana wa leo Kumbuka Bartimayo hakuangalia watu. Kumbuka Bartimayo hakusema watu wataniona namna gani. Kumbuka Bartimayo hakuaibika hata kidogo. Wakati watu walikuwa wanashangaa, huyu mtu anatupigia kelele ya nini? Wanapokuwa na changamoto, kuna kitu umekuwa ukilia Mungu akufanyie. Yesu yuko mahali hapa. Kuja tuombe pamoja. Just come, we pray together. Thank you, gentleman. Karibu, karibu sana. Our God is so faithful. Yesu akasema ya kwamba kama mtaaibika kwa sababu ya jina langu, kama mtaaibika kwa sababu ya watu, jua ya kwamba hata mimi ile siku ya kiyama, ile siku kuu inapokuja, hata nami nitanyamaza mbele za Bwana, hata nami nitaaibika kwa sababu yako. Kwa hivyo kama uko na kitu kinakusumbua, kuja, my sister, come. Just come. Don't fear man. A man cannot help you. A man will never help you. But God, the God we serve, the mighty sovereign God, He is able. He is able. He is able. Usibaki mahali pale ukiwa kwa pikipiki. Najua kuna wengi hata hamna amani kwa ndoa zenu. Ninajua kuna wengi hata pesa ukipata hakuna kitu unafanyia. Wewe umeng'ang'ana miaka nenda miaka rudi. Kuja tupate kuomba pamoja. Kuja tuombe pamoja. Sauti ya Bwana inakuita. Sauti ya kibali hiki kikakupita. Yeye ni Jehova, tena yeye ni mwaminifu. Ana, kwa sababu yule ambaye alikuwa amekosa tumaini amepata tumaini tena, imani yake imeinuka tena. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, nataka msimame nyuma ya wapendwa ninapoombea. As we finish, just stand behind them as I pray for them, as I complete our sermon. Stand close, stand behind them. Wape neema, wape neema ya Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Inua mikono yenu juu. Just lift your hands before the Lord. Oh Jesus, I give you glory. Jehovah, you are holy. Jehovah, you are mighty. Jehovah, you are exalted. There is no God like you. Jesus, thank you for dying all for us on the cross. It is by your blood that this brother and sister has been born again, oh God. They have given their lives unto you, O King of glory. Jehovah, we bless your name. Lord, I pray their lives shall never be the same again. Lord, I pray they are restored. Whatever the enemy took out of their lives, chochote ambacho shetani aliwanyang'anya katika maisha yao, nyota yao aliyochukua na kufanya hao wahangaike, Bwana ninairejesha kwa jina la Yesu Kristo. Jinsi ulivyorejesha Bartimayo ukamwondolea upofu, Baba, kila upofu ambayo imekuwa katika maisha yao wapendwa, Baba, imewaondokea siku ya leo. Katika manyumba yao watakutumikia, katika familia zao watakutumikia, wakiwa wakifanya kazi zao watakutumikia katika jina la Yesu. Shetani hana mamlaka, shetani hana uwezo juu yao tena. Wamekombolewa kuanzia leo, ni wateule wa Mungu. Baba, na tumesema asante kwa sababu umetenda. Ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. God bless you. Simama, tutaona watumishi wa Mungu, msiende, tutaongea na nyinyi. Thank you, my sister. Unaona pona mtu analia machozi. Najua zamani nilikuwa naona mtu akilia machozi, ninajiuliza huyu mtu nini imemfanya? Kwani kuna mtu amemchuna? Kwani kuna mtu amempiga? When the hand of God comes upon a man, tears will just come because of the favor and the grace of God. Hallelujah. God bless you, my sister. And your life shall never be the same again. Your encounter with God, you are not going to struggle. God is going to wipe your tears. God has started a new life with you. Hallelujah. Tutaongea na wewe kabla hujaenda. Basi tuinue mikono yetu juu tunapomaliza. Let us lift our hands up as we finish our prayers. Mlio kando jameni, watu wa pikipiki, tuinue tu mikono yetu mbele za Bwana. Let us thank you. God bless you. God bless you. Najua hii barabara mnatembea, wapendwa, wacha niwaambie ni neema ya Mungu. Wenye pikipiki wengi wamekufa, wenye magari wengi wamekufa barabarani tu, lakini mimi na wewe Mungu ametulinda. Unatembea katikati ya magari, unatembea usiku, lakini Mungu amemkumulikia. Ni kwa sababu ya neema yake. Wacha tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sifa na utukufu mchana wa leo. Asante Baba kwa sababu ya neno lako.
Asante Bwana kwa sababu tumesikia ya kwamba hakuna chochote usiloliweza Bwana. You are a God. Wale ambao watakaoita jina lako wewe unawatendea. Wapendwa hawa Bwana unawajua kwa majina yao, unawajua shida zao, unajua upofu ulio katika maisha yao. Baba, nimewaombea Baba, ukawabariki Baba, ukawainue Baba, ukawalinde Baba, ukawapanguze machozi Baba, ukawape amani penye hakuna amani Baba, ukawape uponyaji penye hakuna afya, katika jina la Yesu. Washughulikie Bwana. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa watumishi wako walio mahali hapa ambao tunayofanya kazi hii pamoja, ukabariki kila mmoja, ukatenda kila mmoja mema. Tutie nguvu ya kuendelea kusukuma hii gurudumu, kwa sababu wewe uliyetuita ni mwaminifu. Hata huu mji wa Kisii tumeufunika na damu yako. Asante kwa wafanyabiashara walio karibu mahali hapa, wabariki, na neno lako linapokuja kila siku, wacha lipate nafasi ndani ya mioyo yao. Asante Roho Mtakatifu, watende mema. Wenye wametupa stima Baba wabariki, wenye wametupa nafasi mahali hapa Baba wabariki, wasiosema tu kwamba tunawapigia makelele Bwana wabariki. Wote ambao wameacha kazi zao kuja kusikiza neno lako Baba ukawabariki. Wewe ni mtakatifu, tunakupenda na kukuinua tunapoenda kutoa sadaka zetu kwa sababu ya kazi yako Bwana. Yeyote atakayetoa Baba ukambariki na ukamtenda mema, asipungukiwe na lolote. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri tunapomaliza. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Our God is so faithful. May God bless you and bless you and bless you again. Hallelujah. Basi ni vyema tuingie katika mifuko yetu tukamtolee Bwana sadaka mzuri, tukamtolee Mungu sadaka. Kumbuka hii kazi tunayofanya, vyombo hizi zitabebwa mahali hapa, zipelekwe penye zinastahili kuenda, ni pesa inatumika. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So unapotoa sadaka yako, 10 yako, 20 yako, 50 yako, yote Mungu atapata kukubariki. Praise the Lord. Kwa hivyo tuingie katika mifuko yetu